Ongopa. Zaka amekonda hiyo.
Nakonda na amekuja kwa kasi. Kasi yake sio mchezo.
Kuna mabomu ya kamikaze. Ataka alipwe kwanza milioni 10 na Gadieli.
Hatari, hatari sana.
Amekuja kwa kasi sana. Sasa Zaka.
Aisee, nimecheka sana.
Unajua kwanza nilikuwa nishasahau hata tarehe yenyewe ya kifungo chake inafunguliwa lini?
Tarehe 3.
Kwa tarehe 3.
Tarehe 3. Bwana Abu.
Bana.
Huyu alikuwa ni Thabit Chumu Zakaria na hii ni ladha ambayo imerudi.
Ndio. Kabisa.
Of course hiyo ilikuwa ni bumper. Kuonyesha kwamba amerudi mzigoni.
Nimerejea.
Tuendelee mitandaoni kuna nini?
Sawa. Tulikuwa tunazungumzia kuhusu Namungo. Bila shaka sasa tuwazungumze.
Namungo ya na post zao za maandalizi.
Naam, tuangalie saizi Singida Big Stars au Namungo wakiwa katika mazoezi, lakini Singida Big Stars nao ni timu ambayo nayo ilikuwa inajiandaa na mchezo wake wa leo majira ya saa 2 usiku, saa 2:15 watashuka dimbani kucheza na Young Africans.
Deodida amesemaje? We need to win inshallah, eh?
We need to yeah, Munisho nasema inabidi tushinde bana mchezo.
Deogratias Munishi.
Muhimu sana washinde, sababu mchezo ndio utawapeleka hatua inayofuata.
Nusu.
Bila kushinda itakuwa ni ngumu. Singida Big Stars wanahitaji sare kama sikosei.
Ya Singida wanahitaji sana.
Sare inawatosha.
Wanahitaji sare. Inawatosha kabisa.
Yes, sare inawatosha.
Ya, inawatosha. Dhidi ya Young Africans mchezo utakuwa mtamu kweli kweli huu. Bila shaka upaswa kukosa majira saa 2:15 kupitia hapa hapa Azam Sports 1 HD. Ahmed Ali kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye alikuwa na mkeka mrefu kweli kweli hapa akiwashukuru mashabiki, bila shaka akiwaambia kwamba shughuli yao kule Zanzibar imekwisha. Kama ulivyoona mwanzoni Alwatan Goda alikuwa anakuonyesha hapo akitoka Zanzibar. Lakini pia wao wenyewe wanasema kwamba wanajiandaa na michuano inayofuata, ligi ya mabingwa, lakini ligi kuu ya NBC pamoja na Azam Sports Federation Cup, ndio michuano ambayo inafuata.
Bwana, umeona hiyo paragraph ya 3? Ahmed Ali amewapongeza waliosalia na amewatakia kila laheri.
Ndio
Kwa hiyo wote waliosalia amewatakia kila laheri,
waliosalia.
Kila
lakini hii post inaweza ikabadilika kama Singida anafungwa leo.
Bana, Simba nao wanatambo kweli kweli. Unamwona ushabiki Messi hapo chini anasema kwamba wakishinda kama wameshinda, wakifungwa kama wamefungwa.
Miss Baby.
Yaani
I say. Anasema waje wasajili tu sasa.
waje wasajili tu saizi. Mwana huko kuna bomu la kamikaza za MFC. Sawa.
Mabomu ambayo hayaonekani kwenye rada.
Sawa bwana. Ali Kamwe kupitia ukurasa wake wa Instagram atukumbusha kwamba leo kutakuwa na mchezo wa ligi ya mabingwa wanawake, ama tuseme ligi ya wanawake Tanzania.
Yes.
Young Africans ama Yanga Princess wao watashuka dimbani dhidi ya Alliance, bonge moja la game.
Yeah, mechi kubwa sana.
Watalionyesha kupitia Yanga App ama Yanga TV. Kwa wale ambao watakuwa mitandaoni mtashuhudia mchezo huo kuanzia majira saa 9:45. Lakini kwambie kwamba mchezo huu pia usikose update zake kupitia UFM Radio, kipindi chake cha U Live. Utapata hapo kila kitu ambacho kinaendelea.
Hakuna kiingilio.
Hakuna kiingilio, unaenda kula burudani hiyo. Simba Sports Club wanatukumbusha kwamba kutakuwa kuna uchaguzi tarehe 29 wa viongozi mbalimbali, na nafasi kubwa kabisa ambayo inagombewa ni nafasi ya mwenyekiti. Sasa kuna mabadiliko ambayo wameyafanya, na mabadiliko yenyewe wamesogeza tarehe mbele kwa sababu kupisha zile rufaa ambazo zitatokea hapa katikati zisikilizwe, lakini pia bila shaka kutolewa ufafanuzi ama hukumu zake. Wenyewe kampeni wamesema kwamba zitaanza tarehe 16 hadi tarehe 28, ambapo tarehe 29 ndio uchaguzi wenyewe utafanyika. So kila laheri Simba Sports Club waweze kufanya uchaguzi wa amani. Young Africans kupitia ukurasa wao wa Twitter walituwekea hapa nukuu ya kiungo wake mpya Mudathir Yahya, kwa nini amejiunga na Yanga. Yeye anasema Yanga ina viungo wakubwa wa kimataifa na anaamini kwamba atashirikiana nao vizuri ili kuisaidia klabu hiyo kufikia malengo. Au ni Young Africans kupitia ukurasa wao huo wa Twitter kama unavyoona hapo chini kwamba ina viungo. Kwa kikubwa ni ushirikiano. Huo ni Mudathir kupitia ukurasa wake huo wa Twitter. Kupitia ukurasa wa Twitter wa Yanga, lakini walikuwa wakiweka nukuu hiyo ya Mudathir Yahya, kiungo wao mpya ambao wamemsajili hivi juzi tu. Sasa Alwatan, tugeukie huu upande mwingine wa Kiingereza, upande wa Kizungu Kizungu. Bila shaka mtakuja kuzungumza kwa undani ikifika ile ngwe ya zile zilizobamba.
Okay.
Chelsea wana hali ngumu kweli kweli. Kupitia ukurasa wa BR Football.
Hivi ngoja, subiri kwanza. Ngumu, mbaya na mbovu, ipi mbaya zaidi?
Ngumu, mbaya, mbovu.
Wana ikarekebishika eh?
Mbovu inaweza karekebishika unajua.
Ngumu inaweza kaeka lubricant ikalainika.
Ikalainika.
Lainika.
Mbaya inabaki kuwa mbaya.
Haya, wanali mbaya.
Mbaya ni mbaya tu siku zote.
Wanawali mbaya kama wino wa ngisi.
Haiwezi kubadilika.
Hali yenyewe ni mbaya kweli kweli. Sasa kupitia ukurasa wa BR Football wanatuonyesha michezo ambayo wamecheza nyumbani, michezo sita ambayo imepita, tuseme katika misimu mitatu ambayo imepita, michezo ya Manchester City wamepoteza yote wakiwa nyumbani.
Mitatu Arsenal yote.
Arsenal wamepoteza michezo mitatu wakiwa nyumbani. Liverpool wamepoteza mchezo mmoja, wakasare mmoja, kwa sababu msimu huu hawajacheza, ndio maana umeona ni michezo miwili tu hapo.
Moja kwa draw moja.
Man United wametoka sare michezo yote mitatu wakiwa nyumbani katika misimu mitatu iliyopita. Tottenham Hotspur wao wametoka sare michezo miwili wakashinda mchezo mmoja, kwa sababu labda pengine ni dabi.
Wakafungwa, wakashinda mchezo mmoja of course.
Wameshinda mchezo mmoja, pengine labda kwa kuwa ni dabi, kwa hiyo lazima kukamia kamia kuwepo wakiwa kutana na Tottenham.
Yeah, walimfunga Spurs mechi moja. Pale walikamia sana.
Kwa ni hali ya Chelsea kwenye michezo ya top 6 ilivyo misimu mitatu iliyopita.
Walikamia sana. Jana nilikuwa of course jana yani walikuwa na mechi nzuri. Kuna baadhi ya vipindi walikuwa na mechi nzuri. Nilikuwa naona zile woodworks nini, lakini jaribu, lakini objectivity ambayo walikuwa nayo Man City jana iliwafanya washinde mechi kubwa
Wakijaribu jaribu ya. Yeah, sababu City walihitaji sana ile mechi kwa kiasi kikubwa,
sana. Na hii ni kucapitalize alama mbili ambazo walidrop Arsenal mechi iliyopita.
wali drop, na kama tunavyoona hapa msimamo sasa hivi kupitia ukurasa wa Premier League, msimamo wao huwa hapo Uingereza pointi 5 clear
Yeah, 5 point gap.
Na hawajakutana City na Arsenal bado.
wakiwa wameachwa, bado hawajakutana. Kwa hiyo itakuwa fainali ya aina yake hii.
Yeah, I say
Kwa wanajua akishinda hiyo mechi anapunguza alama 3 pale, atakuwa na alama 2 zimesalia.
Okay, anasubiri nyingine hesabu hesabu pengine.
ana gap la point 4 kati yake na United.
Mchezo pekee ambao United naye anafukuza fukuza naye.
Unajua United ni kama watu wamemsahau hivi, lakini mimi namuona kwenye mbio bado ana uhai Manchester
Subiri.
Mchezo mmoja mkononi,
United. Kwa fomu ambayo yuko nayo sasa hivi, michezo 7 ameshinda akiwa Old Trafford mfululizo,
Wakae tu hivi.
manake mchezo mmoja wa United akishinda anamshusha Newcastle hapo juu.
ambaye ana mchezo mmoja wa kumzidi
Ana mchezo mmoja zaidi.
Yeah, mchezo mmoja zaidi
Yeah.
Manchester United.
Newcastle.
Na nikwambie jana kuna sehemu nilikuwa naandika jana kwamba mpaka mashabiki wa Chelsea wenyewe walikuwa wanaomba ile mechi yao wafungwe, kwa sababu kama wangeshinda ile mechi maana yake kulikuwa kuna possibility ya United kwenda nafasi ya pili.
Kwenda nafasi ya pili kabisa.
Ndio.
Lakini walikuwa pia wanataka wafungwe wapate sababu za kumfukuza Graham Potter. Wakati mashabiki wa Arsenal walikuwa wanaomba Chelsea ishinde ili imzuie City.
Ishinde izuie City.
Chelsea alikuwa na dua nyingi sana. Yaani jana ilikuwa against dua nyingi mno.
I say.
Yaani jana City kushinda ilikuwa ni against dua nyingi kweli kweli.
Dua nyingi. Da, si hatari.
United walikuwa wanaomba Chelsea ashinde.
Kwa kuwa naye naomba.
Chelsea wenyewe, Arsenal.
Kwa kuwa tunaingia kwenye kijiwe cha Bundes, bila shaka taarifa hii nao mtaizungumza kwa undani kweli kweli. Daley Blind.
Na kama haipo tutazungumza kwa amri yako.
Kabisa, Daley Blind. Miezi 6.
Hiyo ipo kaka.
Miezi 6 Bayern Munich akiingia mkataba huo.
Bayern Munich.
Kumbuka kwamba wiki iliyopita kulikuwa kuna taarifa kwamba Daley Blind amevunjiwa mkataba wake na klabu ya Ajax kwa maneno ambayo aliyazungumza CEO wa Ajax Van der Sar, huyu ni nyota wa zamani wa Manchester United, wote wawili pamoja na Blind.
Wote wawili nyota za Man United.
Kwa pengine kaamua tu kumsaidia kijana wake bana, chukua miezi 6 hii wakati tunatafuta tafuta timu pengine ndio ambacho kinaendelea, pengine anaweza akakaa pia yeah.
Yeah. Lakini of course hii ni win-win situation. Yaani kwa eneo la beki wa kushoto atawafaa sana.
Kwa Bayern yeah.
Alafu uzuri wa Daley Blind anacheza katikati kama beki wa kati, anacheza kama mlinzi wa kushoto, anacheza kama kiungo wa chini.
Atawafaa. Ni versatile kaka huyu. Huyu ni versatile. Anacheza namba 6. Yaani
Na anaweza kushambulia vizuri pia
Na yes, na ukiangalia namna ambavyo anacheza Bayern Munich kwenye wings,
unajua muogo?
yeah.
huyu ana faida ya kuhamisha
Unajua muogo?
Ana faida,
mipira mirefu.
Unajua muogo?
ndio ndio
Muogo kama muogo. Sio muogo kile chakula, yani muogo kwa maana ule mti wake, ule mti kwa maana ya shina ni kuni.
ndio ndio ndio,
Majani yake ni mboga, mzizi wake chakula.
ni mboga. Majani yake si ndio yanakuwa kama kisamvu
Kisamvu.
Kisamvu sio kama ni kisamvu.
kisamvu
Kisamvu.
Kwa hiyo Daley Blind ni kama mti wa muogo.
Ndio kama mti wa muhogo. Sasa nikwambie kwamba Chelsea uliosema kwamba wana hali mbaya, ni kiukweli wana hali mbaya kwa sababu dili ambalo lilikuwa inahusisha club ya
Benfica.
club ya Benfica limekufa.
Yes.
Limekufa kwa sababu Benfica wanaona kwamba wanadharauliwa.
Wanadharau hiyo.
Haiwezekani Chelsea aende moja kwa moja kwa mchezaji Enzo Fernandez kwenda kumtaka. Huyu ni mshindi wa kombe la dunia mwaka huu, lakini pia ndo mchezaji bora kijana wa michuano hiyo.
Mchezaji bora kijana?
Sasa manager ama unasema kocha wa Benfica Roger Schmidt anaambia bwana hawa jamaa wanadharau kwelikweli na dili lenyewe limekufa hapo.
Roger Schmidt.
Sasa United Wameingia kwenye mbio za kutaka saini ya mchezaji huyu, lakini watampata kwa mujibu wa mwandishi wa habari
Romano.
Romano, Fabrizio
Fabrizio.
Fabrizio Romano.
Romano anasema kwamba watampata endapo wakisubiri mpaka majira ya kiangazi, kwa sababu United itakuwa na wamiliki wapya na sio wale mabwana ambao hawatakiwi miaka nenda rudi Glazers.
Glazers.
Kwa hiyo wakiwa na mmiliki mpya, na bila shaka huyo mmiliki atatoka labda pengine huko East, Middle East
Of course,
ambako watu wengi wanalilia hiyo hivyo
alikuwa of course Glazers walikuwa Qatar wiki iliyopita hii kujaribu kunegotiate kwa bana vipi
Wanatafuta tafuta. Sawa, huyu bwana unamuona hapa ni kocha wa zamani wa Portugal ama Ureno, Fernando Santos.
Fernando Santos
Anasema yeye hajamalizana na mpira na sasa anaangalia possible moves, aende zake Uchina huko ama aende klabu nyingine za huko Middle East, mbali kabisa huko.
nenda China huko au Middle East akamfundisha Ronaldo. Akamfundisha Ronaldo Al Nassr.
Nasri labda amchukue kwa sababu bado yeye anaona ana ari ya kushinda. Kumbuka huu ni mshindi.
Al Nassr hapo leo anacheza leo.
Nasri anacheza?
Anacheza leo.
Sasa tunafuatilia. Kumbuka leo huu ni mshindi wa Euro 2016, lakini National League 2018 ikiwa inaanzishwa kabisa National League, mzee huyu alishinda bana. Ni Fernando Santos anatafuta timu huko China ama Uarabuni huko akapambane.
Ana option ya Bongo.
Ana option hiyo. Sasa tuhamie kwenye ule mchezo bana wa tennis, mchezo wa chache kina Prodi Mpambo. Jessica Pegula huyu Marekani amelipa kisasi dhidi ya Iga Swiatek kwa kumpiga kwa seti 6-2 6-2. Kwa mapema asubuhi leo nilikuwa naangalia mchezo na ilikuwa ni mchezo kati ya Poland na Marekani. Marekani imeshinda katika nusu fainali ya kombe la United Cup ambayo linaendelea huko Marekani. Na mchezo mwingine ulikuwa wa Tefo na Zuk ambao ulifuata mara baada ya mchezo wa Iga Swiatek anashindwa ikiwa ni mara yake ya kwanza tangu 2012 katika 2021 katika michuano ile ya Dubai. Amepoteza mchezo huo na leo alilia kweli kweli. Kwa wale wapenzi wa tennis, bila shaka michuano hii ya United Cup ikiwa ni pashapasha kuelekea kwenye msimu mwingine, msimu wa 2023 wa michuano ya tennis. ATP watakuwepo hapo, lakini WTA pia watakuwepo hapo. Kwa hiyo tuna pashapasha hizi ni United Cup, michuano hii ambayo inaendelea huko, mastaa wa tennis wapo huko wakipapatuana, na Iga Swiatek namba 1 kwa wanawake na amepoteza mchezo wake wa leo. Jamie Carragher anasema Cucurella hawezi kukaba.
Yeah, of course. Very weak. Hiyo iko wazi kabisa.
Hawezi kukaba.
Very weak. Hawezi kukaba.
Beki mpya huyu wa Chelsea Marc Cucurella.
Nafikiri miongoni mwa changamoto kubwa kwa Marc Cucurella ni mfumo ambao anacheza nao Chelsea sasa hivi. Wakati anasajiliwa huyu alikuwa anakuja kutumika kama wing back.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri angebaki kwenye eneo lile,
Yes. Angebaki pale pale.
Ingemsaidia.
angetumika zaidi kwenye kushambulia.
Yeah, 3-4 3-4-3, 3-5-2 at least ina favor kuwa kama wing back, lakini
Yes. Yes, angecheza kama wing back, lakini kumchezesha typical kama mlinzi wa kushoto,
na of course ulikuwa na mpango Cucurella acheze wing back huku Reece James
Unamuonea.
Reece James acheze
acheze
Acheze.
kulia. Kuondoka kwa Thomas Tuchel maana yake ukamrejesha aje kucheza namba 3, mfumo
Na yeye kwa tatizo.
cheza soka la Kiingereza sasa.
umebadilika.
Graham Potter
Pengine na hiyo ndo mambo pengine kocha sometimes kama akukubali tu ndo anakutafutia tu sababu hizi.
anakutafutia mfumo.
Lakini huyo anayefundisha sasa hivi alikuwa kocha wake
Na kukupigia mfumo. Sasa pengine anaona kwamba hafit kwa namna kwa timu aliyopo, kwa standard kama hizo ambazo Problem anasema.
Kwa standard ambayo inatakiwa ya Chelsea.
Sasa acheze nani?
Ben Chilwell akiwa fiti atarudi.
Mohamed Hussein bwana.
Mimi naacha, na ndio kwa taarifa yetu ya mwisho hiyo ambayo tumeangalia hizo mitandaoni zilizotokea. Kumbuka mitandao yetu ya kijamii inafahamika Azam TV Sports, ingia Instagram ama Facebook andika hivyo. Kule Twitter tunafahamika kama Azam TV TZ. Jina langu ni Abu Yusuf, hadi wakati mwingine, na bila shaka Jumatatu tutakuwa hapa pia kuangalia mambo mengine yanaendelea kuna nini na nini.
Pita, pita.
Nipita au nataka nikupe mkono?
Pita.
Shukrani.
Inshallah bwana.
Shukrani sana.
Jumaa karimu.
Na pia.
Shukran.